Kwa sababu hautakuwa settled. Ukitoka hapa unaenda kwingine, unasikiza hapo, unasikiza hapo, unaona hapana. Wewe Mungu akusaidie sana, roho ya kuyumbayumba itoke, kwa sababu utapatwa tu ukiyumbayumba na utakuwa una blame mapasta kila mahali, utakuwa na complain, complain. Watu wanakuja hapa wanabarikiwa, wanamaliza siku mbili tatu wameinuliwa. Na mimi hata mwingine sisemi kwa mbaya, mwingine ameinuliwa haraka tu. Ni kwa sababu gani? Tuko na ile roho ya kuyumbayumba, uko na wasiwasi, uko na uoga, nikiombewa hii kitu itatendeka. Hiyo ni kama kujaribu Mungu. Kuwa na imani, kuwa na mwenendo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mwingine kama kuna mwingine, kwa sababu ya muda. Hakuna? Hakuna mwingine? Hakuna mwingine? Tubarikiwe sana.
Amen. God bless you. Tumpatie makofi mazuri katika jina la Yesu. Asante sana. Kitabu cha Wafalme wa Pili kifungu cha 20. Dakika zetu zimebaki kidogo tumalize. Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 20. Second Kings chapter 20. Please go ahead and read for us. Patia microphone. Turn down microphone. Second Kings chapter 20. Yes. Uh-huh. Go ahead.
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa.
Uh-huh. Uh-huh.
Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Yes. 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 Yes.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Amen. Yes.
Hezekia akalia sana sana.
Uh-huh.
Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako.
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Uh-huh.
Tazama, nitakuponya.
Uh-huh. Uh-huh.
Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana.
Uh-huh. Amen.
Amen.
Thank you. In those days, Hezekiah was sick and near dead. And Isaiah the prophet, the son of Amoz, went to him and said to him, Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die and not live. Then he turned his face towards the wall and he prayed to the Lord, saying, Remember now, O Lord, I pray how I have walked before you in truth and with a loyal heart. Hezekiah, and have done what was good in your sight. And Hezekiah wept bitterly. It happened before Isaiah had gone out into the middle court that the word of the Lord came to him, saying, Return and tell Hezekiah, the leader of my people, thus says the Lord, the God of David, your father, I have heard your prayer, I have seen your tears. Surely I will heal you. On the third day you shall go out to the house of the Lord. Verse 6. And I will add to you days 15 years. I will deliver you and this city from the hand of king of Assyria. And I will defend this city for my own sake, for the sake of my servant David. Amen. May God bless his word.
May God bless His word. Father, in the name of Jesus, we want to thank you because of this word in the name of the Lord. Napoenda kuilete katika watu wako Bwana, nataka kuomba ya kwamba ukaweze kubariki watu wako katika jina la Yesu. Wale ambao ni wagonjwa katika miili zao, wale familia zao ni mgonjwa, wala biashara zao zinaumia, wale ambao wanaumia mioyo, Bwana, siku ya leo achilia neema ya uponyaji kwa maisha yao. Jitukuze, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Patia Mungu sadaka makofi kwa jina la Yesu. Amen. Hapo tumesoma ni mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Hezekia. Kila mtu anamuelewa Hezekia. Bwana asifiwe sana. Na nimesema hivyo kwa sababu tuna msimu wa maombi. Amen. Usikawahi acha kuomba, usikawahi kuacha kuomba. Bwana asifiwe sana. Katika vyovyote vile usikawahi, don't stop pray, keep praying. No matter what, keep praying. Hata kama kunakaa hakuna njia, wewe omba. Bia jirani yako, siti kuomba. Haleluya. Maunabii pia sema kwamba Isaiah was a prophet of God. Isaiah alikuwa nabii wa Mungu, na si kwamba alinena maneno ya uongo. Mungu alikusudia kumuua Hezekia na akamwambia nabii Isaiah, angalia, Hezekia ni nabii, lakini unabii umetoka kwa nabii Isaiah. Bwana asifiwe sana. Akalete unabii unasema, Hezekia jiandae, kwa sababu hivi sasa hautaishi, utakufa. It was simple and clear that you are not going to live, you shall die. So prepare yourself because you are going to die. Nataka unielewe vizuri kwamba si kwamba ulikuwa uongo. God had purpose to kill or to ensure Hezekiah has died. Amen. Hallelujah. Ya kwamba mpango wa Mungu ulikuwa ni amuue Hezekia, the servant of God. Sababu ya kuua Hezekia haijasemwa, lakini tunaona Hezekia akimthibitishia Mungu. Amen. Tunaona Hezekia akimthibitishia Mungu, akimwambia siku zangu zote ambazo nimekaa sijakukosea, siku zangu zote nimekaa nimekuabudu kwa roho na kweli, siku zangu zote nimehakikisha hata mali yangu imekuabudu. Amen. Hallelujah. Hezekia amekuja ameambia Hezekia, Isaya amekuja amemwambia Hezekia ya kwamba prepare yourself, you are going to die. Hata si you are going, you shall not die. Amen. Hallelujah. Nataka nikuambie, prayer will change things. Maombi itabadilisha hali. Amen. Ambia jirani yako, jifundishe kuomba. Hello. Hallelujah. That is simple prayer. My sister, she was here. Akaniambia mtoto wake amepotea. Nikamwambia hata hakuna kufungua macho. Leo ni lini? You told me on Sunday and she's coming all the way. No, ukiangalia she has been our church consecutive, she has been consistent. Kila wakati amekuwa akiwa kanisani. Si wale wanakuja kupeki miujiza na wanaenda. Let me tell you, hawezi kusurvive hivyo. You as man of God, mtu wa Mungu anapokuombea, endelea na kukaa chini ya mafundisho yake. Hata nikuombee saa hii urudi kwa dini hilo umetoka, utasaidika. Maana sasa utasaidikaje? Halo? Najua ukiwa mgonjwa kama kwa ushaona ile malaria inaitwa nini? Ule ugonjwa unapewa sindano tatu. Kuna magonjwa unapewa sindano tatu, unapewa sindano moja leo, unaambiwaje? Hii ingine rudia, hii ingine rudia. Si ndio? Aya, si huwa uchoki, unaendelea hiyo sindano nyingine. Nao kwa ulimwengu wa kiroho kwa hivyo, mtumishi wa Mungu ukienda kuombea, penda kukaa chini ya mafundisho yake pia. Maana the more umekaa chini ya mafundisho yake, the more anga inaendelea na kufunguka. Huyu mama alikuja hapa mtoto akiwa amepotea. She's a daughter, ni msichana. Ako primary ama ako form? Ako form 4. Yes, the first born. Akaniambia amepotea na wajulikani mahali ameenda. Nikamwambia hata msiripoti kwa polisi. Leo ni lini?
Thursday ikifika atakuwa amerudi. On Wednesday alikuwa amenipigia simu. Kaniambia, "Hallelujah Apostle. Ule mtoto tuliomba amepatikana." Bwana asifiwe sana. My sister, I want to pray for you. Just come over. Kuja. Kuja. Kuja hapa nikuombee. Nitasahau. Amen. Amen. Nataka nikuombee. Huyu dada nataka nimuombee. Sababu kuna changamoto nataka tuvunje. Na Mungu aweze kumuinua. Anataka kumtumikia Mungu sana. But she has been passing challenge. Amen. Nataka tumuombee anga jipya ifunguke. Ukurasa mpya ufunguke. Amen. Na nikufundishe, ukiwa usher ungekuwa umesimama nyuma yake. Kama wewe ni usher, Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka tumuombee, Bwana asifiwe sana. Mungu amsaidie. Hakuna haja kilio, unakuwa na kilio Monday umelia machozi, Friday umelia machozi, Saturday umelia machozi. Tunataka tumfungue, Bwana asifiwe sana. Amen. Na Mungu atakusaidia, Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakusaidia mami. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kutoka leo tuunganishe na madhabahu ya kanisa. Ukibeba mzigo mzito peke yako hutaweza, lakini ukiingia kanisani hata utasikia kwamba mzigo mzito umeanza kupumzishwa. Amen. Mzigo mzito utaanza kupumzishwa. Amen. Nilikuwa hapa nikamwangalia, nikamwambia na watu naonyeshwa katika maisha yake. Nikamuuliza so and so ni nani? Akaniambia. So and so ni nani? Akaniambia. So and so ni nani? Akaniambia. Nikamwambia maisha yake bila ameendelea, matatizo yake bila amekuwa akimpata. Akaniambia ni hivyo pastor. Nikamwambia basi leo niko na mfungo wa kuomba. Nataka leo kuje Jumapili nikufanyia ibada ya ukombozi. Ibada ya ukombozi ni kwamba ninachukua nguvu na mamlaka za Mungu naweka katika damu yako, naweka katika mifupa yako, naweka katika roho yako. Kuanzia leo unakuwa transformed. Unasikia kwamba uko kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Na hiyo mambo ambayo yanakusumbua yataondoka kwa jina la Yesu Kristo. Nyosheni mkono tumuombee katika jina la Yesu. Lift your hand before the Lord. Tumuombee kwa jina la Yesu. Inawezekana kwa jina la Yesu. Wale ambao walisema atahangaika miaka yake yote, tumekuja kutangaza ya kwamba inawezekana kwa jina la Yesu. Wale ambao walisema atafanikiwa, wanamfanya analia machozi muda mrefu, tumekuja kubadilisha hali hiyo. Anga zote zimeshika mateka familia yake, zote zimeshika mateka watoto wake, zimeshika mateka maisha yake. Tumekuja kubadilisha kwa jina la Yesu. Haya madhabahu yaondoke kwa jina la Yesu. Wale ambao walisema hatafanikiwa, tumekuja kukausha hayo maneno na kubadilisha hiyo maneno katika jina la Yesu, ili Mungu aweze kumtembelea katika jina la Yesu, because inawezekana kwa jina la Yesu. Hallelujah. It is very possible katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuondoka, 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 anza kuondoka. Fire! Moto! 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 Kamata, kamata, chomeka, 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 chomeka. Lipa ba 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 ba, ba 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 ba, ba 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 ba, ba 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 ba. Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, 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 moto. Chomeka, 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 chomeka. Fire, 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 fire. Moto, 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 moto. Sema fire, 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 sema moto, sema moto. Chomeka, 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 chomeka. Kuja, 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 kuja hapa. Chomeka, Kila maroho yote, kila maroho yote anayekusumbua, anza kumwachilia, anza kumwachilia, anza kumwachilia, achilia, achilia, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye. Acha, acha, toka, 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 lia, toka, piga nduru, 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 ondoka, ondoka, piga nduru kutoka, piga nduru kutoka, toka, toka, piga nduru kutoka, toka, toka, piga nduru, piga nduru, piga nduru, piga, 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 piga nduru, piga nduru, piga nduru, piga nduru, piga nduru, piga nduru, piga nduru. Nataka toke, toka, toka, toka ndani yake, toka, toka. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wanne. Muliingia lini? Kwa nini muliingia lini? Mko wangapi? Mko wanne. Mko wanne. Mnafanya nini? Mnafanya nini hapo?
Tunataka kumsumbua.
Mnafanya nini?
Tunataka kumsumbua.
Ongea. Mnasumbua. Mnasumbua nani?
Wananisumbua kitu hapa.
Unasumbua nani?
Wananisumbua.
Unasumbua nani?
Anasumbua babangu.
Baba yako. Unamsumbua kwa nini? Unasumbua kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mnamsumbua? Kwa nini? Mlikuwa kufanya nini? Mnafanya nini ndani yake? Baba yake ako na nini? Ako na nini baba yake?
Amefungwa.
Amefungwa. Amefungwa na nani? Na nani? Na nani? Nani amemfunga?
Na baba yangu funga.
Nani?
Akamwambia atamfunga milele. Atayaona bibi. Anataka bibi anaenda.
Nataka mwanze kutoka. Chukueni mizigo muondoke. Toka ndani yake. Toka. Toka sasa. Hata kutoka ndani yake. Lusa. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Chomeka. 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 Fire. Kwa jina la Yesu. Amen. Amuka. Jesus. Saidie. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Hallelujah. Patia Yesu sadaka makofi kwa jina la Yesu. Sit down, sit down. Sit down. Hallelujah. Biblia inasema Hezekia akaendelea na kuomba. Amen. Hezekia akaendelea na kuomba. Amen. Achana na yeye mami. Achana naye atajipangusa. Amen. Amen. Hezekia, angalia mbele. Hezekia mbele huyu amefunguliwa kuliko hoja funguliwa. Hezekia akaendelea na kuomba. Ripoti kafika kwamba akauawa. Amen. Ninataka nitembee ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wanataka kuua ndoa yako. Kuna watu wanataka kuua watoto wako. Kuna watu wanataka kuua mume wako. Kuna watu wanataka kuua nduma yako. Ninataka nitembee ulimwengu wa kiroho. Nisabaratishe anga zao kwa jina la Yesu Kristo. Nisabaratishe anga zao kwa jina la Yesu Kristo. Kule walienda kwa wachawi, kule walienda kwa waganga, kule walienda kwa wachawi, kile walifunga majini. Nataka nitembee ulimwengu wa kiroho, nisambaratishe anga zao katika jina la Yesu. Nisambaratishe anga zao kwa jina la Yesu Kristo. Yale madhabahu wamekuinulia, ninataka niaweke chini leo katika jina la Yesu. Sema leo sitakufa. Sema sitakufa. Sema sitakufa. Sema sitakufa. Nitaishi milele. Sema nitaishi milele. Familia yangu itaishi. Watoto wangu wataishi. Sema watoto wangu wataishi kwa jina la Yesu Kristo.
Hezekia akaambiwa atakufa. Ripoti ile ambayo haiongei vizuri ikatae. Akakataa, akasema mimi sitakufa. Ambia jirani yako sitakufa.
Sitakufa.
Wamesema nizikwe, sitazikwa. Amesema nikufe, sitakufa. Amesema niishiwe, sitaishiwa. Amesema nifutwe kazi, sitafutwa. Amesema niwe masikini, nitakuwa tajiri kwa jina la Yesu Kristo. Walisema watoto wangu hawatasoma, watasoma kwa jina la Yesu Kristo. Walisema utaendelea, utaendelea kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema nitaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Ambia jirani yako, kataa ripoti mbaya. Kataa ripoti mbaya. Amen. Biblia inasema, akasema mimi sitakufa. Sitabishana na wewe, umenituma na Mungu. Ripoti imenifikia, lakini ninaikataa. Hiyo sio yangu. Ambia jirani yako hiyo sio yangu. Ambia hiyo sio yangu. Ambia hiyo sio yangu. Inua sauti yako, sema sio yangu. Hiyo sio yangu. Hiyo ripoti wameleta sio yangu. Hiyo ripoti wameleta sio yangu. Sema sio yangu. Sema hiyo sio yangu. Ile yangu inakuja. Jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, akasema hiyo sio yangu. Akaenda kwa ukuta. Ambia jirani yako, there is power when you pray. You know, let me tell you. Weakness moja shetani anaangalianga kwa mtu ni uzembe wa maombi. Jifundishe kuomba. Jifundishe kuomba. Mtu ambaye anaomba utamuweza, maana anaweza badilisha anga. Amen. Anaweza badilisha anga. Wale walishika nyota yako, utabadilisha anga zao. Jina la Yesu Kristo. Spika nduru, sema amen. Wale walishika nyota yako, wataachilia nyota yako by fire, by force, by fire, by force. Wataachilia nyota yako. Wale walishika watoto wako, wataachilia. Wale walishika ndoa yako, wataachilia. Wale walishika biashara yako, wataachilia. Wale walishika pesa yako, wataachilia. By fire, by fire, by force. Piga nduru, sema amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Ula alikwambia kuokoka ni furaha, sio furaha. Ambia jirani yako kuokoka ni vita. Mwambie ni vita. Mgonge mgongo. Mgonge mgongo vizuri. Kuokoka ni vita. Mgonge, mgonge mgongo. Mwambie kuokoka ni vita. Ndio naona tuko na macho nyekundu. Inakaa fujo. Hallelujah. Glory be to God. Inua mkono wako, sema wataniweza.
Wataniweza.
Sema wataniweza.
Wataniweza.
Sema wataniweza.
Wataniweza.
Hawataweza ndoa yako. Hawataweza watoto wako. Hawataweza huduma yako. Hawataweza maisha yako. Hawataweza pesa yako. Watakutafuta, hawatakupata. Watakutafuta, hawatakupata. Maana Mungu ako na wewe. Sema amen. Hallelujah. Maandiko yanasema akaletewa ripoti, kaangalia kwa ukuta. Amina. Usikawe uliza watu mpangilio wa kwa mtu Bwana. Kaangalia kwa ukuta. Alipoangalia kwa ukuta akaendelea na kulia machozi. Akamkumbusha Bwana yale matendo ametenda nyumbani mwa Mungu. Amen. Tell your neighbor, there is power when you serve the Lord. Amen.
Akamkumbusha Bwana yale ambayo ametenda. Biblia inasema ya kwamba yule alikuwa ameleta ripoti kwamba Isaya alikuwa amekuja akasema, Hezekia utakufa, na akaenda nyumbani kwake. Akifika nyumbani kwake akatumwa na Mungu tena, kaambiwa enda mwambie atakufa. Wale watu wameleta ripoti mbaya kukuhusu, ndio Mungu atatumia kuja kuleta ripoti nzuri. Haleluya! Wale walisema you are good for nothing, wao ndio watakuja kuabudu Mungu wako. Wale walisema wewe ni masikini, ndio watakuja kuona ukiendesha magari. Wale walisema umegonjeka magonjwa, ndio watakuja kuona ukiwa umenona. Wale walisema hutaweza, ndio watakukuta ukiwa juu yao. Watakuja kuabudu Mungu wako. Ambia jirani yako, watakuja kuabudu Mungu wangu. Wapende wakatae, watakuja kuabudu Mungu wangu. Sema amen. Watakuja kuabudu Mungu wangu. Wale walinitemea mate wataabudu Mungu wangu. Wale walisema nimeanguka, watanikuta mbele. Wale walisema nimeishiwa, watanipata mbele. Mungu wa kiwango kingine. Haleluya. Akaambiwa tumekupatia miaka ingine 15, natembea ulimwengu wa kiroho na kuongezea neema.
Amen.
Neema kwa familia yako, neema kazini, neema kwa mtoto wako, neema kwa watoto wako, neema kwa ndoa yako, neema kwa biashara, neema kanisani.
Amen. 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 Amen.
Kuanzia leo utaenda ukiwa unabeba neema, beba neema, beba neema, beba neema, beba neema, beba neema, beba neema, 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 beba neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Kaongezewa miaka ingine 15. Amen.
Amen.
Ripoti ya kwanza inasema wewe unakufa. Ripoti ya pili inasema hautakufa. Miaka 15 imeongezewa. Kuna mtu anaenda kuongezewa leo.
Amen.
Kuna mtu anaenda kuongezewa leo. Naona neema ya kuongezewa. Kutaongezewa mshahara, taongezewa biashara, taongezewa familia, taongezewa mafuta, taongezewa huduma. Naona wakiongezewa. Pia jirani yako, huu ni mwaka wa kuongezewa neema. Sikia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Kuongezewa. This year is a year of increase. Biblia inasema mstari wa 6, I will add to you, I will add to your days 15 years. I will deliver you and the city from the hand of the king Assyria. Amen. Nitaenda kukutoa kwa utumwa na taifa yako itabarikiwa. Sema amen.
Amen.
Stand up your feet. Stand up your feet.